Matope na mimavi ya Vingunguti, Gongo la Mboto, wapi yote wanayanusa wao. Kwa hiyo huwezi kuwa na kitu kilichokuwa sawa sawa. Na timu yao imeanzishwa na wabeba mizigo. Mtu ana kilo 80 anabeba kilo 400 kwa hapa kwenye mgongo. Hauwezi kuwa sawa sawa katika maisha yako. Kwa hiyo Simba ndio maana tuna akili nyingi. Si unatuona au tuoni?
Naona Shabani.
Simba zamani ilikuwa inaitwaje? Sunderland.
Sunderland.
Timu ambayo inatoka nchi gani? Uingereza. Ina watu weusi weupe?
Sunderland sio watu
Weupe, basi baki nayo. Ndio maana tuna akili nyingi mpaka leo.
Kama
Tulisema mechi hatuchezi. Hii ndio maana ya ubaya ubwela.
Mlichungulia nini?
Hii ndio ubaya ubwela.
Shabani mlichungulia?
Sisi hatuchungulii nje ya uwanja bro. Sisi tunacheza kwenye mechi. Ndio maana si hatumuogope National Ahly. Kama kuchungulia tungekimbia mechi ya Simba na National Ahly. Tunakimbia mechi na nani? Tumekimbia National Ahly, kuna siku tumemkimbia. Kuna siku tumecheza mechi kubwa ya kimataifa wote tukamkimbia mtu. Kwa hiyo ukiona hivyo sio tumekimbia. Kuna utaratibu haujafuatwa, na katika hili viongozi wetu tunawaunga mkono. Kama kuna kitu chochote watakachokifanya nje ya utaratibu wa mpira, watoe timu na tuwaambie wasipojirekebisha na hao watu wao, tutaenda kuikuza ligi ya Zanzibar kama tulivyokuza ligi ya Tanzania bara.
Ah, nyie ndio mmekuza ligi yetu.
Si ndio tumekuza ligi ya Tanzania bara.
Shabani.
Baada ya kufanya vizuri miaka 4, Tanzania ndo tumepata kushiriki timu 4. Toka dunia iumbwe hatujawahi kushiriki timu 4. Tulikuwa tunaambizana vijiweni, Waarabu wanapendelewa wanaingiza timu 4, kumbe kuna pointi lazima uzifikie ndio ushiriki timu 4. Toka dunia imeanzwa, baada ya kushinda miaka 4 katika mashindano ya kimataifa ndio tumeongeza pointi, tunashiriki timu 4. Kuna mwingine alifanya hilo?
Wenyewe si wamechangia?
Nani?
Ndugu zenu ambao wanafanya
Sio kachangia 52, wao wamechangia 1. Hapo unaona wamechangia. Sisi tumeingiza pointi 52, wao wameingiza 1, wamechangia nini?
Kumbe pointi moja.
Tunavyoambia katika hii robo, tukishinda hii, Mwenyezi Mungu akijalia Azizi Almasri, tunakuwa nafasi ya 5 katika ubora na tunaongeza pointi. Tunazidi kuimarisha, tunaimarisha nguzo ya kushiriki timu 4. Sisi kazi zetu kukombolela, kubutua, tunaokoa wengine. Mambo mengine utajua mwenyewe. Tumebutua, tumeokoa. Wakienda raundi ya kwanza wanatolewa, tunabaki wenyewe.
Azim Dewji kuna kauli moja alisema kuwa mechi ni kama mechi ya kirafiki tu dhidi ya Al-Nassr, dhidi ya Al-Masry. Aliongea mapema sana Shabani.
Mechi ya kirafiki itabaki ya kirafiki, ya ligi itabaki kwa ya ligi, ya kimataifa itabaki kwa ya kimataifa. Wewe una akili timamu? Wewe unavyoniona mimi mtoto mdogo au mkubwa? Wewe una akili timamu? Mimi mtoto au mkubwa? Basi ndio hivyo hivyo imeisha.
Akikodi hiyo.
Kwa hiyo Azim Dewji kasema mechi za kimataifa tunacheza kama mechi za, yani inakuwa kama mechi ya kirafiki. Sisi wote tumekubali.
Kadi hizo Shabani watataka wazione.
Niliwanunulia wanachama wangu na kikundi changu cha ngoma cha hamasa kwa kuimarisha klabu yetu kwamba sisi ni mchezaji wa 12 uwanjani. Niliwanunulia wanachama wangu, twende tukashereheshe timu yetu ikiwa inacheza, tuwape burudani ya Kigoma cha mpira pesa, na kila mtu anakijua iko. Kwa hiyo tiketi zimebaki, tujaenda uwanjani, tumekaa nazo, tunasubiri hatima watatuambiaje baada ya mechi ya kuahirishwa. Tiketi ziko 49 sawa sawa na 390,000 imelala, tunaenda kuiweka, tunasikiliza hatima yake itakuwaje.
Okay, shukrani.
Nashukuru sana.